Baada ya Nyago kutoa povu upande wa pili, jamii au tuseme walimwengu waliamini kuwa CEO wa True Music ambaye ni Follow Bugatti Kapul Matete naye angerudisha povu upande wa pili, lakini haikuwa hivyo. Si unaelewa marapa tena? Bwana. Rapa ambaye ni Dalton Gwiji ameamua kuingilia kati issue hii baada ya CEO wa True Music ambaye ni Follow Bugatti Kapul Matete kupiga kimya. Amini kuwa CEO wa True Music bwana ni mtu ambaye yupo busy sana kuipromote kazi yao ya Ubi. Bwana, na ni kazi ambayo inaendelea kutuheshimisha kwenye mtandao wa YouTube, maana inaupiga mwingi sana kwenye upande wa viewers kama kawaida yao bwana. Hawa majamaa hawajawahi kutuangusha kwenye upande wa viewers. Na Dalton Gwiji baada ya kuona CEO kakaa kimya, yeye alirudi na kujibu mashambulizi ambayo alitoka upande wa pili kwa namna hii hapa na kuachia bonge la caption kwenye status yake ya WhatsApp na kusema kuwa kuna mbuzi inataka kutupanda kichwani hadi inamposti status CEO wangu na kuongelea bosi wangu vibaya sana. Braza, leo umeniuzi sana tu, ila siku mkituzidi mniite panya. Bwana, hilo ni povu kutoka upande wa pili. I mean kuwa kwa rapa wa True Music ambaye ni Dalton Gwiji, Mr. Oh Mama, ameshindwa kuvumilia bwana, baada ya povu kumkuta bosi wake ambaye ni Follow Bugatti Kapul Matete, na imemchukiza sana kwa kuwa hapa kama ulivyofuatilia nini alivyoandika kwenye status, amechukizwa na jambo la bosi wake ambaye ni CEO kupandwa kichwani bwana. Alafu pia akawa amelalama upande wa pili ni alichokifanya CEO wa Grand Music ni kama kilimkwaza kistaili fulani bwana. Kwa kufunga akadai kuwa siku Grand Music au tuseme lebo nzima ya Bisoshi au tuseme Kirui, siku ambayo atakuja kuwazidi Banaponga Family, basi muiteni Dalton Mr. Panya. Asante sana kwa ambao upo nasi mwanzo mwisho. Hii issue unashindwa kuelewa itaishia wapi, ni wewe kusubscribe ili kupata update zaidi. Bye.